Risala ya wanafunzi wahitimu wa kidato cha nne kwa mgeni rasmi katika mahafali ya nne ya shule ya Mtakatifu Christopher tarehe 11 mwezi wa 10 2024. Ndugu mgeni rasmi, wageni waalikwa, walimu, wazazi, wanafunzi wenzetu, mabibi na mabwana, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaykum. Itifaki imezingatiwa. Kwa niaba ya shule, wanafunzi wa kidato cha nne, tunayo heshima na furaha kubwa kukaribisha ndugu mgeni rasmi ili ushiriki nasi katika siku hii muhimu ya mahafali yetu ili kusikia mafanikio pamoja na changamoto mbalimbali kwa kipindi chote cha masomo yetu hapa shuleni. Shukrani zetu za dhati na za pekee ziende kwa uongozi mzima wa shule na walimu wetu wote jinsi walivyojitoa kwa moyo wa kutufundisha, kwani tumefundishwa vyema kwa sababu tupo tofauti sana na tulivyokuja hapa mwezi Januari mwaka 2021. Hivyo tuko tayari kukabiliana na mtihani wa taifa 100%. Lakini pia tunatoa shukrani zetu za dhati kwa Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma chini ya uongozi wa Baba Askofu Mkuu Beatus Kinyaiya, Baba Askofu Wilbrod Kibozi pamoja na meneja wa shule Padre Emmanuel Ndechilo kwa kusimamia vyema shule ya Mtakatifu Christopher. Ndugu mgeni rasmi, shule hii ya Mtakatifu Christopher ilikuwa inamilikiwa na mtu binafsi toka mwaka 2006 hadi kufikia Juni 2020. Mnamo Julai 2020 ndipo shule hii ilibadilishwa umiliki wake kutoka kuwa shule ya mtu binafsi na kuwa chini ya umiliki wa Jimbo Kuu Katoliki Dodoma. Mwanzoni kabisa shule hii ilikuwa na walimu wachache na miundombinu ya shule kwa ujumla ilikuwa mibovu. Lakini pia idadi ya wanafunzi ilikuwa ni ndogo sana, takriban wanafunzi wasiozidi 58. Mpaka kufikia leo hii tunathubutu kusema kwamba idadi ya walimu imeongezeka kwa kiasi kikubwa, hivyo kukidhi mahitaji ya shule. Lakini pia idadi ya wanafunzi imekuwa ikiongezeka siku hadi siku, kwani mpaka kufikia leo hii shule ina jumla ya wanafunzi 200 waliosajiliwa. Ndugu mgeni rasmi, tulianza kidato cha kwanza tukiwa wanafunzi 50, wasichana 27 na wavulana 23. Mpaka kufikia leo hii tunapohitimu tupo wanafunzi 50, ambapo wasichana ni 27 na wavulana 23. Tunamshukuru Mungu mwingi wa rehema na baraka kwa ulinzi wake kwetu hadi leo hii tunapohitimu kidato cha nne. Ndugu mgeni rasmi, tangu kuanza kwetu kidato cha kwanza, shule imefanikiwa katika mambo yafuatayo upande wa taaluma. Moja ni ongezeko la walimu wa masomo ya sayansi, sanaa, michezo pamoja na walimu wa masomo mengine ya amali na upishi. Pili ni ongezeko la ufaulu kwa mitihani yote ya ndani na ya nje ya shule. Imekuwa ikifanya vizuri katika mitihani hiyo. Mfano, mwaka 2021 na mwaka 2022 shule ilipata ufaulu kwa 100% ambapo wanafunzi wote walimaliza kidato cha nne walipata nafasi waliomaliza kidato cha nne walipata nafasi ya kuendelea na masomo ya kidato cha tano na cha sita katika shule mbalimbali na wengine kuchaguliwa katika vyuo mbalimbali hapa nchini. Tatu, shule imefanikiwa kukamilisha usajili wa kituo cha wanafunzi wa kujitegemea ambao ni private candidates, hivyo kuwa shule ya kwanza na ya pekee yenye kituo hicho katika kata ya Kibaigwa na kuwa shule ya tatu yenye kituo hicho katika shule 42 zinazopatikana ndani ya wilaya ya Kongwa. Ndugu mgeni rasmi, upande wa miundombinu, shule imefanikiwa katika mambo yafuatayo. Moja ni ujenzi wa maabara kwa ajili ya masomo ya sayansi. Mbili, ujenzi wa bweni la kisasa. Tatu ni kuchimba visima viwili vinavyotoa maji safi na salama kwa wanafunzi, pamoja na ujenzi wa jiko kwa ajili ya shughuli zote za mapishi hapa shuleni. Ndugu mgeni rasmi, upande wa kilimo, shule imefanikiwa kufanya mambo yafuatayo. Moja, kuanzisha mradi wa kilimo cha umwagiliaji ambao ni drip irrigation, ambapo mradi huu umelenga kusaidia katika kutoa mboga za majani na matunda kwa wanafunzi na wafanyakazi wa shule yetu. Mbili, shule imefanikiwa kuongeza shamba au eneo kwa ajili ya shughuli za kilimo.
Ndugu mgeni rasmi, penye mafanikio daima hapakosi changamoto. Zifuatazo ni changamoto ambazo zinaikabili shule katika kipindi chote cha maisha yetu hapa shuleni. Moja ni baadhi ya wazazi kutolipa ada kwa wakati na michango mingine ya shule, hivyo kupelekea kudorora kwa shughuli za maendeleo ya shule hasa taaluma na miundombinu. Mbili, kuchelewa kuripoti kwa baadhi ya wanafunzi pale wanapokuwa wamepewa likizo, hivyo kukwamisha shughuli za kitaaluma. Ndugu mgeni rasmi, shule imelenga kufanya mambo yafuatayo kwa mwaka 2024 na 2025. Moja, kumalizia ujenzi wa uzio wa shule. Mbili, kujenga bwawa la chakula kwa ajili ya wanafunzi. Tatu, kujenga bweni la kisasa la wavulana. Nne, kujenga ukumbi wa shule. Tano, kuongeza wigo katika kuitangaza shule. Na mwisho kabisa ni kukamilisha usajili wa masomo ya amali, upishi na michezo. Ndugu mgeni rasmi, tunashukuru sana kwa kufika katika mahafali yetu, kwani tunatambua kuwa una majukumu mengi ambayo umeyaacha na kuwepo hapa kwa ajili yetu. Karibu, karibu tena shule ya Mtakatifu Christopher na Mungu akubariki. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki shule ya sekondari Mtakatifu Christopher. Asanteni kwa kunisikiliza.
Asante sana, tuwapongeze.
Tumsifu Yesu Kristu. Bwana asifiwe. Salamu alaikum. Basi kama nilivyokwisha kusema kwenye mahubiri, ninamshukuru Mungu wangu kwa ajili yenu. Aliandika Paulo, Korinto wa kwanza sura ya kwanza mstari ule wa 4. Nilipenda niseme machache na kwa ufupi. La kwanza kwa ajili ya hawa wahitimu. Hawa ni wahitimu wa kwanza ambao tuliwapokea. Wamepita katika mwanzo mgumu, wakapiga hatua siku kwa siku. Kama ni waliopitia na kuielewa Christopher ya mwanzo kabisa na ya paka ya leo, ni hawa hapa. Katika safari hiyo mmepata roho ya ujasiri na ya kuanzisha vipi, roho ya kutokukata tamaa. Roho hiyo ni ndio ningemwomba Mungu ibaki ndani mwenu, pamoja na wazazi ambao walipowaleta watoto hapa siku ya kwanza walituamini sana. Usikate tamaa. Katika maisha yako ukikumbana na magumu, jaribu kukumbuka kichwani mwako ulifanyaje mpaka ukaweza ukawa leo hapa miaka 4 baadaye. Tuwapongeze sana. Hiyo ndio roho ambayo ningelitamani iingie ndani mwenu. Jambo la pili kwetu sote, falsafa na roho ya uendeshaji wa Christopher ni ya kifamilia. Ni ya kifamilia. Kila mwanafunzi anayekuwepo hapa tunamuuliza na tunamdai achangie kukua kwa Christopher. Hata akija preform 1 kama atakaa hapa miezi 3, lazima aseme anajenga nini katika hii shule. Mwalimu naye tunamuuliza mchango wake, tunamdai achangie, aijenge hii shule. Ni ya kwetu. Wazazi pia kwenye vikao na mnapopiga simu na vitu kama hivyo, kila mnalotupatia tunalichukua na kuliona lina lengo zuri ili turekebishe jambo hilo. Tunaomba hilo lieleweke vizuri na mlichukue hivyo wote. Kama kuna jambo ambalo halijakaa sawa sawa, hatuna uoga wa kulisikia na kulifanyia kazi. Kutuambia wewe kwamba jambo hili na hili halijakaa sawa sawa, kwetu umetupa zawadi. Hili ni zawadi kubwa, na Ndiyo tunayopambana nayo kuweza kuipokea, kwa sababu makampuni mengine yanatumia fedha nyingi sana kuweza kupata mrejesho kwamba unaendeleaje. Kwa hiyo tunawashukuru na tunaomba roho hiyo iwe hivyo, ikitufikia tutalifanyia kazi. Ni roho hiyo ya kifamilia. Ndio maana hata mazingira yetu hatuna mfanyakazi wa kututengenezea mazingira. Kila mtoto anawajibika kutengeneza, kila mwalimu anawajibika kutengeneza. Hatuna tofauti ya kusema huyu ni mlezi, huyu ni mpishi ahusike kwenye malezi. Hapana, wote ni walezi, na ambaye hafai kuwa mlezi huwa tunamuondoa. Kristo.
Tumaini letu.
La mwisho kwa mgeni rasmi, nafikiri tulisema na mwaka jana, nitaomba utamfikishia mkuu wa wilaya pia, ni shida ya barabara. Tumeshagharamikia kuchora ramani na kuweza kupata title deed ya eneo lote hili na barabara zipite wapi, tukagharamia. Kwa hiyo tunaeleweka zipite wapi, lakini kwa private sector kuchimba barabara ni swala lililo gumu. Niliomba tena tuombe tena. Natumaini wote waliokuja hapa mmekuja mkipita pita vichochoroni, si ndio? Hata kujua njia ni ipi ni matatizo. Ni shida ambayo ipo, tunatumaini itatatuliwa. Kwa hiyo tunaomba tena utakapokupa unampa mrejesho wetu wa wilaya na uongozi mwingine, mwambie Christopher tunachoomba ni barabara. Basi mwisho kabisa nichukue nafasi hii na nikushukuru kwa kuweza kupokea wajibu huo mkubwa na kuweza unaongea kama mkuu wa wilaya. Tunajua sisi tunajua tuna mkuu wa wilaya hapa, si ndio? Form 4 mpo eh? Tumepewa cheti, tutapewa cheti na mkuu wetu wa wilaya. Karibu sana mgeni rasmi kwa muda huu kuzungumza na hadhara hii na baadaye kukamilisha matukio mengine. Karibu sana.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Mratibu Elimu Kata, Kata Kibaigwa, lakini pia mwakilishi wa afisa elimu msingi na sekondari, Mheshimiwa mlezi wetu wa shule yetu Padre Emmanuel Ndechihiro, ndugu mkuu wa shule na meza yote kwa ujumla, lakini pia ndugu walimu wote, mabibi kwa mabwana, lakini kwa namna pekee kabisa waheshimiwa sana watawa mliopo hapa, waheshimiwa wazazi na walezi na wananchi wote mliokuja kushiriki mahafali hii ya siku ya leo, lakini nitambue uwepo wa waheshimiwa sana ambaye leo ni wageni rasmi wanafunzi wa kidato cha 4, cha 3, cha 2 na cha kwanza. Itoshe tu kusema kwamba itifaki imezingatiwa. Awali ya yote, nipende kuchukua fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kunipa kibali cha kusimama mahali hapa mchana wa leo. Labda nijitambulishe kwanza. Kwa majina naitwa Dennis Mbawi Semindu. Kwa leo hii ninamkaimu Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Kongwa, Mheshimiwa Mayeka Simon Mayeka, ambaye yupo kwenye shughuli maalum pale Dodoma. Anawasalimu sana na anatamani sana awe na nyinyi muda huu, lakini kutokana na mambo ya kazi imeshindikana kuweza kuja. Kwa hiyo ameweza kunituma na kuniagiza niweze kuja kumwakilisha. Lakini kwa kazi yangu ya kawaida mimi ni afisa tarafa. Ni afisa tarafa mwandamizi tarafa ya Zoisa. Kwa hiyo amenipigia simu makadirio ya muda wa saa 3 asubuhi, kaniambia nijiandae, lakini saa 5 Na robo ndio alituma ile ratiba yetu ambayo ipo hapa mbele na kusema kwamba jiandae ukimbie St. Christopher kwa ajili ya kuweza kuniwakilisha. Kwa hiyo nimekuja kutekeleza. Lakini pia nishukuru pia kwa viongozi mliopo hapa mbele, hamkusema kwamba tulikuwa na mhitaji Mayeka Simon Mayeka, mmeweza kumpokea mgeni rasmi. Kwa hiyo kwenye hili pia nawashukuru sana. Sasa nianze kwa kusema kidogo kile ambacho nitakachojaliwa na Roho Mtakatifu kuweza kusema. Hapo awali hiyo taasisi yetu shule ya St. Christopher ilikuwa shule ya binafsi, lakini pia kwa kudra za Mwenyezi Mungu na uwezo wa Roho Mtakatifu kuweza kutupa maono, tumeweza kufanikiwa kuomba kwenye Jimbo Katoliki la Dodoma, lakini kupitia parokia hii na kiongozi mahiri sana ambaye ni meneja wetu wa shule yetu katika michakato mbalimbali. Sasa hii shule ipo chini ya uongozi wa Jimbo Katoliki la Dodoma. Kwenye hili naomba nitoe pongezi, lakini pia shukrani za pekee zimwendee Baba Askofu Mkuu Beatrice Kinyaiya na Baba Askofu Wilbrod Kibozi pamoja na meneja wa shule hii ya Padre ya shule hii ya St. Christopher ndugu Emmanuel Ndechihiro kwa usimamizi wao mkuu kwa kuweza kufanikisha shule kuweza kuwa katika jimbo letu kuu la Dodoma. Lakini sambamba na hiyo pia ni imani ya Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya Kongwa kwamba hiyo shule sasa inafuata mitaala ya kawaida ya shule za sekondari. Sambamba na hiyo pia shule hii imeweza kwenda mbali zaidi kwa kuweza kuwalea pia hawa vijana wetu kimwili na kiroho pia, kwa sababu ina maadili ya Kikatoliki. Kwa hiyo watu wote ambao wanapitia kwenye mikono ya kidini nafikiri wapo maeneo salama. Kwa hiyo pia nitoe wito kwa wazazi mliopo hapo na wazazi wengine ambao watakuwa maeneo haya, na muwe balozi kwa wazazi wengine kwamba wanafunzi wote ambao wanaosoma St. Christopher ni maeneo salama kabisa. Kwa hiyo ni mazingira mazuri kwa kuweza kuleta vijana wetu kuweza kujifunza hapo, waweze kupata malezi ya kimwili na kiroho. Lakini sambamba na hiyo pia niseme kidogo kabisa kwamba kuna changamoto moja ambayo mtangulizi wangu aliyekuwa amenikaribisha ameweza kuisemea hapa. Wameweza kuandaa michoro mbalimbali katika maeneo haya, ukizingatia michoro ambayo imeweza kuonyesha demarcation ya njia ya kuweza kuingia maeneo ya taasisi. Lakini kwa kipindi cha masika wanafunzi na wazazi na walezi ambao wanakuja maeneo haya wanapata changamoto sana kuweza kuangalia njia ya kuweza kupita. Kwa hiyo kwa kupita michoro ile, niombe nichukue fursa hii kukutaarifu kwamba nitaenda kuongea na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya uso kwa macho na kuweza kumpa pia maono yangu, na pia kwa ushirikiano na mkurugenzi mtendaji wa halmashauri kupitia idara ya mipango miji tutaweza kutengeneza njia stahiki kwa kuweza kufika maeneo ya taasisi yetu bila kuweza kuwa na mchanganyiko wote, kwa minajili ya kwamba kuweza kupata ile njia ambayo taasisi imeweza kufanya demarcation kwa lengo la kuweza kupitisha ndugu wananchi na wanafunzi na wageni mbalimbali katika eneo letu la taasisi. Lakini nimeenda mbali zaidi, na wakati nikiwa nakuja nimepita maeneo ya pale nako nimekutana na maskaveta mengi sana. Mkuu wa shule na baba na kiongozi hapa mlezi wa shule hii. Pale kuna maskaveta mengi, magari mengi sana. Barabara hii kubwa ni barabara ya TANROADS, lakini kwa sababu inafanya kazi katika wilaya ya Kongwa na mheshimiwa mkuu wa wilaya ambaye anayeongea hapa ndio mmiliki wa wilaya ya Kongwa, nitaenda kumshauri kwa kumwangalia uso kwa macho Nikamwambia Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nikushauri umwite meneja TANROADS ofisini kwako, baada ya hapo umwagize na umuombe, ikiwezekana umtumie hata Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kuweza kumwagiza kuweza kuja maeneo haya na kuweza kutengeneza njia stahiki ambayo shule inaona kama ni njia nzuri zaidi. Ukiangalia hapo, nafikiri hapa ni kilomita kama 17 15 kutoka eneo la Mtanana au chini ya hapo, kilomita 8 7 6. Maskaveta kuhama pale kwa siku moja kuja kutengeneza demarcation ya njia ambayo taasisi imeweza kuipanga hapa, nafikiri ni mwendo wa masaa 3, mwendo wa masaa 2 tutakuwa tumeshapata tayari, nafikiri mwanzo mzuri wa njia katika taasisi yetu. Lakini sambamba na hiyo pia niseme sasa mengineyo. Mengineyo nitasema, lakini moja kwa moja tawagusa wazazi, walezi, wahitimu na wanafunzi wanaoendelea, lakini pia itagusa maeneo ya taasisi. Swala la kwanza kabisa ambalo nataka nielezee kidogo sambamba kabisa nikiwa naendelea kujibu risala ya wahitimu wa kidato cha 4. Moja ni pongezi kwa wanafunzi wote ambao wanamaliza kidato cha 4 hii leo. Waheshimiwa viongozi, katika wilaya ya Kongwa kuna maeneo mengine, mratibu elimu kata hapa ambaye mwakilishi wa afisa elimu msingi na sekondari anaweza akawa shuhuda. Kuna maeneo mengine kuna wazazi wanadiriki kabisa kuwaambia watoto wao wasiende kufaulu ili wafeli, huenda ikawa darasa 7 au kidato cha 4, ili wakirudi nyumbani waweze kuozeshwa, waweze kupata mahali. Mahali yenyewe inaweza kawa labda kondoo watano na mbuzi watano, kitu ambacho ni kinyume kabisa kwa utaratibu wa sheria. Lakini pia kwa kumwogopa Mungu, wale wazazi wanaofanya kitendo kama hicho wanafanya kosa kubwa sana. Hawa watalaaniwa kabisa na Mungu Baba, kwa sababu wanamkosesha haki stahiki ya yule mwanafunzi kuweza kufaulu darasa 7, lakini pia kuweza kufaulu kidato cha 4 na kuweza kuendelea na kuandaa maisha yake. Kwa hiyo nitoe rai kabisa kwamba ndugu wazazi, mtakapokuwa mnaongea na watoto wenu, muase, muelimishe waweze kufaulu vizuri zaidi, ili waweze waendelee kwenda kidato cha 5 na 6, hatimaye kuweza kujiunga na vyuo vikuu ambavyo kwa sasa vipo vingi sana na mikopo ipo bwelele kwa ajili ya mikopo kwa ajili ya wanafunzi wa vyuo vikuu kwa ajili ya kuweza kujiendeleza na kuweza kupata ajira na kuweza kujikimu kimaisha pindi watakapokuwa wamemaliza. Lakini sambamba na hiyo pia wanafunzi wa kidato cha 4 na wanafunzi mliopo hapa cha 3 na cha pili na cha kwanza, lakini hususani kabisa kwa kidato cha 4 mnaondoka, kuzingatia maadili. Mwende nyumbani baada ya kumaliza masomo yenu hapa, mkawasaidia wazazi, mkapate maadili mema ambayo mmeweza kuyapata katika shule hii ya St. Christopher, ili yaweze kuwasaidia kungojea matokeo yenu, ambapo mtangulizi wangu pia hapa amesema ni 1 na 2 peke yake. Naombeni tupige makofi kwa 1 na 2. Maana division 1 na 2 kuzingojea zile zitakapokuwa zimekamilika hapo ni kuweza kujiunga na kidato cha 5 na 6, hatimaye kuweza kujiunga pia na vyuo vikuu mbalimbali kadri mtakapokuwa mmepangiwa na kadri mtakapokuwa mmeomba. Kwa hiyo maadili ni swala muhimu sana, pamoja na kuwasaidia wazazi kipindi mtakapokuwa mnangojea matokeo yenu ya kidato cha 4. Lakini swala la pili, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya pia ameniagiza niweze kusema kwamba kuanzia leo tarehe 11 mwezi wa 10 mpaka tarehe 20 ya mwezi wa 10 mwaka 2024 kuna zoezi la kitaifa la kuboresha daftari la mpiga kura. Hapa niombe niseme kidogo. Tulikuwa na uboreshaji wa taarifa zetu kuanzia tarehe 25 mwezi wa 9 mpaka tarehe 1 mwezi wa 10 na kupata vile vikadi ambavyo tutaenda kumpigia kura Mheshimiwa Rais, lakini waheshimiwa wabunge na waheshimiwa wa madiwani. Hapo vikadi vile vitatumika kwa ajili ya mwaka unaofuata, mwaka 2025 kwenye uchaguzi mkuu. Lakini hiyo daftari La wakazi ambalo linayosemea leo hapa ni daftari ambalo kila kitongoji kuna kituo. Kuna kituo na kuna waandikishaji wako pale. Mwananchi yote mwenye umri wa miaka 18 na kuendelea, Mtanzania mwenye sifa za kupiga kura katika kitongoji, kijiji na kata husika, basi aweze kutoka maeneo ya nyumbani kuweza kuelekea kwenye kile kituo kujiorodhesha jina lake. Na akishajiorodhesha tayari mpaka tarehe 20 orodha itatoka katika kituo husika kuonekana kwamba mwananchi huyu kajiorodhesha katika kitongoji X, katika kitongoji X kule upigaji wa kura ambayo itafanyika tarehe 27 mwezi wa 11 mwaka 2024 za kumchagua mwenyekiti wa kijiji, mwenyekiti wa kitongoji na wajumbe wa halmashauri ya kijiji na mitaa kwa maeneo ya mjini itafanyika uchaguzi ule. Kwa hiyo yule mwananchi ambaye atakayeenda kuboresha taarifa zake kuanzia tarehe ya leo mpaka tarehe 20 atakwenda kwenye kituo husika, atakagua jina lake, ataruhusiwa kuweza kupiga kura eneo husika kwa mwaka huu tarehe 27 mwezi wa 11 kuweza kumchagua mwenyekiti wa kijiji, mwenyekiti wa kitongoji na wajumbe wa halmashauri za vijiji na mitaa kwa maeneo ya mjini. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya amesema nisisitizie hilo pia. Niombe ndugu wananchi wote na viongozi wote mkawa balozi maeneo mbalimbali ili wananchi waweze kujiwezesha kwa wingi na kuweza kufanya jukumu lao la kikatiba na la kisheria. Lakini pia niweze kusema tena kwamba kwa ndugu wahitimu, mabibi kwa wangwana, tuseme kwamba katika maisha ya uraiani kuna vishawishi vingi. Tuweze kulinda maadili yetu ambayo tumeweza kutoka nayo hapo. Kuna wananchi wengine kule mtaani, niendelea kutoa elimu, wanajihusisha na madawa ya kulevya, sigara, uwizi. Nyinyi mkaenda kuepukana navyo vitendo kama hivyo. Baada hapo muweze kulinda maadili yenu ambayo imeweza kuyapata maeneo haya na kuweza kuendeleza utu wenu na kuweza kujiandaa kwa ajili ya kwenda kujiunga na kidato cha tano kama walivyosema viongozi wenzangu waliopita. Lakini kwenu nyinyi huu ni mwanzo tu. Huu ni mwanzo. Elimu ya msingi siku hizi ni kuanzia darasa la kwanza mpaka kidato cha nne. Hali kadhalika kuna mpango wa serikali wa elimu bure. Kwa hiyo nitoe wito kwamba muendelee kusoma na kujifunza na muweze kufuata maadili ya mwili na roho ili mkaweze kufanya vizuri katika mitihani yenu. Lakini niseme pia mafanikio ya serikali kuanzia ngazi ya miundombinu imeweza kutengeneza maeneo mbalimbali kwenye shule za serikali, lakini kwa namna nyingine pia imeweza kutoa ushirikiano katika shule za majimbo kama hizi na shule za private kuweza kuweka vizuri mitaala kwa lengo la kuweza kuboresha miundombinu yao, hali kadhalika kuweza kufundisha na wanafunzi kuweza kupokea vizuri elimu zao. Lakini pia nitoe pia pongezi kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuweza kutoa elimu bure, lakini pia kuongeza mikopo ya elimu ya juu. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya pia amesema nisemee pia hilo kwa sababu mtakapokuwa mmemaliza hapo na kujiunga na kidato cha tano hatimaye cha sita, mtakapokuwa mmefaulu na kuomba kwenye vyuo mbalimbali kule, serikali itasaidia kidogo kwa 100% au asilimia zozote zile kuweza kuwasaidia wazazi kuweza kusomesha wanafunzi wa vyuo vikuu mpaka kumaliza elimu yao ya vyuo vikuu. Lakini sambamba na hiyo pia uboreshaji wa miundombinu huu unafanya muweze kujifunza vizuri na kuweza kufaulu vizuri. Lakini kabla ya kumalizia kwenye hitimisho langu, niwatakie mtihani mwema katika mtihani wa kitaifa wa mwaka huu 2024 ambao utaanza tarehe 11 mwezi wa 11 mwaka 2024. Basi mimi niseme kabisa kwamba ikiwezekana zile tu zisiwepo, Ziwepo zile ambazo ni wani tu. Kwa uwezo wa Roho Mtakatifu basi mkaendelee kupokea zile wani peke yake. Asante sana. Basi niombe sasa niweze kuangalia mafanikio mbalimbali. Mafanikio mbalimbali katika taasisi yetu, nipongeze tena kwa ajili ya shule yetu ya St. Christopher kuweza sasa kumilikiwa na jimbo Katoliki na kuweza kufuata mitaala ya kiserikali kwa lengo la kuweza kufundishwa vizuri na mmeenda mbali zaidi, mmeweza kuwafundisha wanafunzi kimwili na kiroho. Lakini pia nitoe pongezi pia kwa kuweza kusajili kituo chetu hapo, kama alivyosema kiongozi mwenzangu aliyopita kwamba hamkuweza kujiangalia nyinyi tu, mmeangalia pia na taasisi yote ya Kibaigwa na maeneo mbalimbali. Maeneo mengine vituo vya kuweza kusajili private cadets kidogo ni ngumu, lakini kwa hapa ameweza kupambana. Baada ya kuanza mwaka 2021 ameweza kupambana na hatimaye mwaka huu na mwakani kuweza kuanza kudahili wanafunzi wa private candidates kuweza kufanya mitihani katika maeneo yenu. Kwenu hii pia nitoe pongezi kwa jimbo na uongozi mzima wa taasisi hii. Naombeni mpige makofi kwa wao. Lakini pia nipende kuongelea mambo makubwa mawili ambayo kwa sasa ni masuala mtambuka. Moja ni kwamba mmeweza kuchimba visima viwili na kuweza kuanzisha hapa kilimo cha umwagiliaji. Katika kufanya vile, nipongeza pia kwa taasisi. Wanafunzi hao wanaenda kulelewa kimwili, kiroho, lakini pia katika ustadi wa kazi za mikono. Utakapokuwa unaangalia drip irrigation inayoendelea kufanyika maeneo haya, utakapokuwa umemaliza pia utaweza kuiga kule nyumbani na hatimaye kuweza kutengeneza lishe bora maeneo ya nyumbani, kulima viazi lishe, lakini pia na mboga mboga kwa lengo la kuweza kuboresha afya ya akili. Kwa hiyo wadogo zako wa darasa la kwanza chekechea, lakini pia wale wadogo wataenda kunufaika na wewe kuwepo kwenye taasisi hii, kwa sababu baada ya kutoka hapo utaenda kutengeneza kilimo cha mboga mboga nyumbani, lakini mafunzo yale kwa taasisi nyingine za maeneo mengine katika wilaya ya Kongwa hawaweze kuwa nazo, lakini nyinyi hapa niwapongeze pia kwa kupokea, lakini pia nipongeze kwa taasisi kuweza kuwa na maono kama haya. Makofi tena kwa taasisi. Lakini pia niseme kidogo na wazazi. Kuna changamoto mbili ambazo zimeweza kuongelewa hapo kabla ya kumalizia. Moja ni kwamba ucheleweshaji wa ada. Ndugu wazazi, tuweze kuweka mpango kazi wa kuweza na bajeti kuweza kuhakikisha kabisa kwamba ada zetu zinaweza kulipwa kwa wakati kwa wanafunzi wetu ili waweze kupokea vizuri masomo. Muda mwingine japokuwa tunajua kama kuna jimbo linatusapoti, lakini pia kuna taasisi zinatusapoti, lakini pia na nyinyi wazazi mkisapoti na serikali ikisapoti, kwa umoja wetu tunaweza tukafanya watoto wale waweze kupata elimu inayostahiki, kwa sababu hela nyingine ya wazazi ambayo imeweza kuitoa kwenye ada ndiyo nyingine inaenda kuwalipa walimu wetu mahiri ambao wako hapa kwa lengo la kuweza kupata moyo na ari ya kuweza kufundisha vizuri, hatimaye hizo wani tunazoongelea hizo ziweze kupatikana bila kuweza kuwa na changamoto yoyote. Lakini pia kwa wazazi tena, kuna wanafunzi wengine hapo wakienda likizo, kwa nyinyi mnaomaliza na wale waliobaki, wito kwenu mjiweze kujitahidi muweze kurudi kwa wakati, kwa sababu kwa muhula au kwa muda wa miezi mitatu au miezi sita, taasisi ya elimu inakuwa na siku maalum za mwanafunzi kuweza kuingia darasani na kuweza kujifunzia na kuweza kujifunza. Kwa hiyo atakapokuwa amechelewa wiki moja, wiki mbili, kwa lugha ya mtaani tunasema kama tunavuta wiki moja, navuta siku tatu, navuta wiki mbili. Kwa kufanya hivyo, wenzako watakuwa wanaendelea kupokea masomo kupitia wale walimu mahiri na kituo mahiri hiki, hatimaye utakuja kukosa baadhi ya vitu vingine. Kwa hiyo utaweza kuleta changamoto ya kutokuweza kupata wani katika hali ya urahisi zaidi. Kwa hiyo letu hili ni kwa wazazi. Wazazi lazima muhakikishe kabisa mnawaondoa watoto nyumbani kwa muda stahiki wa kufungua taasisi shule yetu ya sekondari ili iweze kufika kwa wakati. Lakini pia wanafunzi pia mweze kuwakumbusha wazazi mara kwa mara kwamba baba, mama, mzazi, mlezi, niombe uweze kujiandaa kwa sababu tarehe fulani shule inaenda kufunguliwa. Kwa hiyo niombe uniandalie mahitaji ya muhimu niweze Kuyapata pale. Kwa umoja wetu, kwa muunganiko wetu wa umoja wetu, ndipo tunaenda kupata matokeo chanya katika hii taasisi yetu. Lakini mwisho kabisa, nichukue fursa hii kuipongeza kwa ujumla sasa taasisi hii kwa michakato mbalimbali na kwa mambo mengi ambayo imeendelea kufanya katika taasisi hii. Nizingekuwa na nisiwe kidogo mchoyo wa fadhila kuweza kushukuru kwa kiongozi mahiri ambaye ni kiongozi wa maono. Naombeni pia tumpige makofi kiongozi wetu hapa mbele, kwa sababu hapa kinachoonekana kitaaluma na kitaalamu ni swala la transformation. Mmehamisha kutoka private kwenda kwenye taasisi ambayo inajihusisha pia na mambo ya jimbo, lakini pia kulikuwa na mambo mengine ambayo mmeweza kuongeza zaidi. Watu wengine wanasema kuna somo la muziki hapa. Makofi kwenu, makofi kwa uongozi, makofi kwa walimu. Lakini pia kuna stadi za kazi pamoja na kilimo cha drip irrigation ambacho kwa sasa ndicho kinaonekana kinachukua tija namba moja katika uchumi wa kidunia, kwa sababu unakuwa na uhakika na kile kitu ambacho unaenda kukifanya pale, kutokana na hali halisi ya eneo letu la mkoa wa Dodoma katika wilaya ya Kongwa pia kunakuwa na hali ya ukame. Kwa hiyo ukiwa na uhakika wa maji na mambo ya drip irrigation, baada ya hapo unaweza kupata matokeo chanya katika uzalishaji wa mazao yako. Lakini mwisho kabisa nipende kuchukua fursa hii sasa kuweza kushukuru sana kwa kuweza kunipa nafasi hii kuweza kuwa mgeni rasmi wenu hii leo. Wengi kama nilivyokuwa nimesema hapo awali kwamba mmenipokea mimi ndugu afisa tarafa ndugu Dennis Mbawi Semindo kuwa mgeni wenu leo hii. Wengine wangeweza kusema hapana, namhitaji yule yule ambaye tunamhitaji Mheshimiwa Mayeka Samuel Mayeka. Lakini pia niwashukuru sana kwa kuweza kunivumilia na kuweza kunikubalia mimi afisa tarafa ambaye mwakilishi wa Mheshimiwa mkuu wa wilaya mfupi na mdogodogo kabisa kuweza kusimama mbele yenu na kuweza kumwakilisha Mheshimiwa mkuu wa wilaya. Naombeni makofi wanafunzi. Asanteni sana. Basi nichukue fursa kupongeza taasisi na viongozi wote, lakini pia wazazi na walezi kwa kuweza kunikubalia mimi kuweza kuwa mgeni rasmi wenu siku ya leo. Na baada ya kusema hayo, niseme kama Mwenyezi Mungu abariki taasisi, Mwenyezi Mungu abariki viongozi wote na kila mdau ambaye ananufaika kwa namna moja au namna nyingine na hii taasisi ya St. Christopher. Mwenyezi Mungu awabariki sana, na niombe nichukue fursa hii kusema kwamba hapa ndio mwisho wa hotuba yangu. Asanteni sana kwa kunisikiliza.